Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Simba. Tuko hapa na Mama Dangote kupitia akaunti yake ya Instagram. Nimepita huku bwana, baada ya kuwa Mange Kimambi amedai kwamba kuna voice ambazo ni za ndugu yake, voice ambazo ni za ndugu yake Zuchu zimeweza kumfikia Mange Kimambi, ambazo zinaisema familia ya Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe, lakini pia zile voice Mange Kimambi anasema zimemfikia na Mama Dangote pia pamoja na Esma na Diamond Platnumz mwenyewe pia zimemfikia. Sasa anadai kwamba endapo Mama Dangote atachukua action kuhusu zile voice, Zuchu ana hali mbaya sana na wakati mgumu. Unaona bwana, kwa sababu huyo ndugu yake kaongea mambo mengi mazito. Sasa nimetaka kujua kwamba Mama Dangote huku ni kitu gani ambacho amekifanya baada ya hizo tetesi kuwa zimetokea. Ni ameposti hapa picha akiwa anasikiliza ngoma ya Silver Madola ambayo inaitwa Body, akamshirikisha Yami. Sasa hapa comment section, by the way, yeye ameposti tu na kuandika Mama D kwenye comment section. Huyu akaja akasema utakuwa umetoka kwa Mange Kimambi mama mjengo. Anasema kwamba Madam Final Say. So huyu hapa anamwambia eti Mama Dangote atakuwa ametoka kwa Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba Mange ashawaroga akili nyie, kila akisemacho mwakiamini, astaghfirullah. Huyu akaja akasema kwamba kwani kuna nini huko kwa Mange Kimambi? So hapa unaona meseji eti meseji hizi comment watu wanazungumzia hasa kile ambacho Mange Kimambi aliweza kukizungumza kuwa kuna voice. Huyu akaja akasema kwani kuna nini kwa Mange Kimambi? Kwa sababu kwamba sasa wewe ushawahi kuona Mange Kimambi anatoa habari za uongo, kila analosema lazima lije kutokea, kwa sababu kwamba akili zako na huyo skeleton zinafanana. Huyu akaja akasema nawaza tu hii nafasi alionayo ndiyo angekuwa mama yetu Mama Kanumba, sijui ingekuwaje. So huyu hapa anawaza hivyo kwamba nafasi ambayo Mama Dangote angekuwa nayo Mama Kanumba ingekuwaje? Ingekuwa tu kwa sababu Mama Kanumba ni star, mamake alikuwepo, unaona bwana, na lakini ilikuwa ni normal tu, na hata Mama Kanumba amekuja kuanza kutokea hivi sana watu kuanza ni baada ya mwanae kufariki. Huyu akaja akasema Mama Kanumba angekuwa ana majivuno sana. Huyu akaja akasema sio kweli nakwambia. Kwa sababu kwamba jamani, mbona hivyo mama wa watu akamwachia Mungu aliye muulia mwanae. Huyu akaja akasema kwamba mawazo yako tu chizi kweli, kwa sababu kwamba una uhakika kuna mtu alimuua. Haya bwana, kwa sababu kwamba mkubalie mwenzio apate stara ya ndoa mama, tunakuomba sana. So huyu hapa yeye anamwombea Zuchu, mama aweze kumkubalia Zuchu aweze kuolewa na Simba la Masimba ili Zuchu apate stara. Kwa sababu kwamba mashallah kwenye ubora wako mama Dangote. Huyu akaja akasema mkwe wake na Zuchu, anasema utake usitake wewe ndo mkwe wake na Zuchu. Akaweka emoji za kucheka. So huyu hapa anasema Mama Dangote atake astake yeye ndo mkwe wa Zuchu, mama mkwe wa Zuchu. Na hakuna kitu anaweza kabadilisha hilo. Leo hatari kweli kweli, eti utake ustake wewe ndo mama mkwe wa Zuchu. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba na kweli kaka, katika yeye aendele na Mange Kimambi siku moja amnisike yeye. Sijamandika madudu gani huyo. Huyu akaja akasema hapa ndipo namuona Tifa aswa, mashallah. Huyu akaja akasema maetu, alafu kuna mama. Huyu akaja akasema tajiri, Mwenyezi Mungu azidi kukulinda mama yetu, mama ninunulie na mimi hiyo nguo. Huyu akaja akasema mama Nasibu, mama huyo mama Dangote, anasemaje? Yani mama nywele zinakuwa utasema unambolea, hongera sana kipenzi.
Mama wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, mbaya wewe, anasema kwamba bibi yake Tiffah, kwa sababu kwamba haya jamani, wale wapendao zile kashata, okay, kwa sababu kwamba umekaa kama mama, umekaa kama mama wema. Yakaja akasema mama mijengo katika ubora wake mwenye, anasema Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu mami. Huyu akaja akasema mpendeza sana mama, pacha wake na Tiffah. Hapo Tiffah mtupu, kipenzi chetu tunakupenda. Huyu akaja akasema kwamba mama mnafiki wewe, sikupendi. Replies hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema kampende mama yako inatosha. Kwa sababu kwamba kama hupendi umecomment nini? Kama umpendi una comment ya nini? Kwa sababu kwamba kwani yeye anakupenda, pole. Huyu akasema kwamba kwani yeye anakupenda? Kwa sababu kwamba mwenyewe hakupendi na hakuna sehemu arosema anakupenda. Kwa sababu kwamba akipendwa na mwanae inatosha, ila makasiriko bwana. Huyu akaja akasema na kwenye peji yake unatafuta nini sasa? Huyu akaja akasema anatafuta ni mcharaze. Yakaja akasema mpende mama yako, achana na mama Diamond Platnumz, hakuhusu. Yakaja akasema kwamba yeye kakwambia kuwa anakupenda. Huyu akasema kwamba amekufanya nini mama wa watu mpaka usimpende? Mimi kila mama naona kama ni mama yangu. Mtu anavyo comment ujinga kwa mama wenzake wa mwenzake waga anashangaa sana. Huyu akaja akasema kwamba umaskini ni mbaya sana. Sasa una makasiriko ya nini kwa mama wa watu jamani? Mungu akusikie kilio chako na kujibu. Huyu akaja akasema humpendi mtu asiye kufahamu, maajabu. Huyu akaja akasema unafiki wake ni nini? Anasema na yeye hata akupende na hata akujui. Huyo akajisikia vibaya huko. Anasema Team Zuchu, mkome mama wa watu, yupo kimya, hataki drama zenu. Sema kwamba ukome na mumkome sana Bi Sandra, tena mtue kabisa mbwa nye. Yakaja sema we chizi ama kwani mama akakufanya nini? Unakuja kumtusi kisa Zuchu ama? Anasema wewe toka hapa, kama umpendi nenda kwenu. So hapo watu wanahisi kuwa huyu atakuwa ni Team Zuchu aliyesema kuwa hampendi Mama Dangote.